Wengi wanajiuliza kwamba ni sumu ama ni kitu gani kingine. Kuna wanaosema sumu, lakini kuna wengine wanasema ni pressure. Kwa hiyo bado haijajulikana kutokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo bado wameendelea kuficha, lakini huyu Mzalendo Daily yeye ameweza kuweka wazi na akaamua kufunguka. Amesema kwamba mpeni pole mzee wetu, madaktari wamemshauri aangalie hali yake leo na kesho, ikiwa mbaya basi ni kwa Madiba ama Nairobi. Chadema hii hamsemi, ila taarifa sisi tumepata. Pray for Mbowe. Baada ya kuposti hivyo kwenye ukurasa wake wa X, basi kuna watu ndo akaanza kufunguka mambo mengi, lakini hakuishia tu kuposti hapo tena, baadaye akaja akaposti na akaandika, mpeni pole mzee wetu, madaktari wameshauri angalie hali yake tena, angalie kwa makini kabisa. Lakini tena baadaye akaja akasema, na alitumia maneno ya mstari wa Biblia Yakobo 5 mstari wa 14 mpaka 15. Je, kuna mtu miongoni mwenu aliye mgonjwa? Na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee, wamtie mafuta kwa jina la Bwana, na ile sala ya imani itamuokoa ugonjwa, na Bwana atamuinua, hata kama ametenda dhambi atasamehewa. Kwa hiyo bana, hiki ndicho alichokiposti. So kuna watu ambao walikuja kufunguka mambo mengi baada ya kuona posti ya huyu Mzalendo Daily ambaye yeye kaamua kuliweka wazi, ingawa akawalaumu Chadema kwa nini wameficha. Kuna huyu George Lugambwa, yeye alisema mimi nimeona hizi chat kwenye grupu fulani la WhatsApp, walituma jamaa anaumwa, hali yake sio poa. Hizi chati zilikuwa zinaonyesha jinsi gani ambavyo walivyokuwa watu wakichati. Hapo anasema hata mimi nimesikia hivyo. Da, Mungu ampe nafuu mzee wetu. Nimesikia alijisikia vibaya ghafla akadondoka. Sema wenyewe hawataki watu wajue. Huyu aliyekuwa na chati naye akamwambia tusubiri mpaka watangaze, ila mzee anaumwa sana. Kwa hiyo wale wa Chadema wanajua kwamba Mbowe anaumwa. Kwa hiyo kuna watu wengi wakasema mzee wetu anaumwa, Chadema amekaa kimya, dash hamsemi chochote. Kuna huyu Musa Sarehe Musa akasema, alafu baadaye wanasema kauawa na polisi, na waanze kusema CCM inahusika, maana hawana dogo hawa watu waisee. Kuna huyu mwingine akasema kwani yeye ni malaika? Chadema huwa wanajikuta wana haki hadi mbele ya Mungu, na mjifunze namna ya kuandaa viongozi, cause now Mbowe anaumwa na chama kinaumwa, wengine sisemi, ila Mungu ndo atasema. Kwa hiyo comment nyingi. Kuna huyu aliyekuja akasema jamani ndugu jamaa yangu mmoja kada wa CDM amenipa hii leo. Jamaa tangu jana alikuwa anaumwa sana, kule hakukaa kule kukaa ndani alipokamatwa kwenye maandamano kume strike sugar. Kwa hiyo kuna wale ambao wanahusisha labda kutokana na kile kitendo cha kukamatwa, basi kuna hali fulani hivi. Kwa hiyo bado haijajulikana ni kipi ambacho kinamsumbua Mbowe, lakini Chadema pia wameendelea kuficha. Kwa hiyo hizi ni habari tu ambazo za chini chini, na kama nimekuonyesha hapo kuna baadhi ya magroup hizi habari zina trend na zinaendelea kuvuma kutokana na hali ambayo inaendelea chini chini. Kwa hiyo kuna watu ambao walicomment kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi Chadema hawasemi, lakini baadaye mtu akifariki ndo ataanza kusema na kuanza kuwatupia lawama jeshi la polisi, lakini pia CCM. Kwa hiyo ni baadhi tu ya watu ambao wameonyesha pointi zao kwa namna moja au nyingine kutokana na kile ambacho kinachoendelea nchini. Basi wengi walikuwa wanatamani kwamba Chadema itoe tamko, itangaze kwamba ni kweli Mbowe anaumwa, ama hizi fununu na hizi stori za chini chini ni stori tu za kutungwa. Lakini inakuwaje stori kama hii inakuwa na watu wana partitions kwamba kuna wale ambao wanakubali kwamba ni kweli na kwenye magrupu wameonekana wakijadili hilo swala na kuna wengine wanaokataa. So bana, drop comment nayo tuambie unahisi ujamaa kawekewa sumu ama namna gani vipi? So kutokana na hili vuguvugu la maandamano lilotokea hivi juzi kati, wengi wamelihusisha kwamba huenda kuna namna moja au nyingine Mbowe alipewa sumu. So bana, drop comment hapo chini, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.